Pengine kimuhtasari tu mwalimu, kwa mwanafunzi ambaye hajakuwa hapa, hajafuatilia kwa undani, pengine majuzi tu mlimalizia wapi ama tulimalizia wapi kabla tuzamie maswala ya leo?
Naam, kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama leo kwa mara ya kwanza, hajachelewa vile kwa sababu tunaangalia mtiririko wa kitabu. Kwa hivyo masuala ya maudhui hatujashughulikia, sifa za husika hatujashughulikia mandhari pale, ploti na kadhalika. Kwa hivyo hajachelewa vile, lakini tumeangalia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Leo hii tunashughulikia sehemu ya nne, na sehemu ya nne ina onyesho ngapi? Onyesho tatu.
Naam.
Lakini kabla ya hapo, wiki jana tumeshughulikia onyesho tatu katika sehemu ya tatu, na sehemu hii haswa ilikuwa inashughulikia ugonjwa wa Sara, kwa sababu Sara alikuwa mgonjwa, alikuwa amepelekwa kwa haraka kule mjini kwa mtoto wake ambaye anaitwa Neema kwa minajili ya kupata matibabu. Kwa hivyo tuliangazia Sara kuwa pale mjini kwanza kabla hajafika hospitalini, tukaangalia hospitalini, akawa ametolewa hospitalini. Vile vile tukaangalia Neema na mumewe ambaye ni Bunju, ambao kidogo walikuwa na kutofautiana kwa sababu ya Sara kufika pale mjini. Kwa hivyo tuliwacha sehemu ambapo Sara amemaliza matibabu yake na anafaa kwenda kijijini kule kurudi nyumbani. Naam.
Kuna mtazamaji ambaye anasema kwamba kwa sasa kuna baadhi ya wanafunzi ambao wasemezeki pale nyumbani. Hasemezeki kabisa. Sasa hivi matokeo yanapotarajiwa yanakuwa magumu zaidi. Na pengine tuendelee pale mwalimu. Leo tuanzie onesho la nne,
Naam. Kunradhi, sehemu ya nne.
sehemu ya nne.
Naam.
Kwa hivyo onesho la kwanza sehemu ya nne.
Naam, tunaangalia onesho la kwanza sehemu ya nne, na lengo letu leo ni haswa kumaliza masuala ya mtiririko kabisa, kwa sababu kuna sehemu tatu. Tutashughulikia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na hatimaye sehemu ya tatu. Kunradhi, onyesho la kwanza, la pili na tatu katika sehemu hii ya nne. Tukimaliza leo hii, basi tabakia masuala ya kuchambua kitabu kwa undani. Kwa hivyo tumetoka mjini na onyesho hili lote tuko kijijini. Kwa hivyo onyesho la kwanza tunapata wahusika wengine wawili tofauti. Kwanza kabisa ni kijijini, tujue hivyo kwamba ni kijijini. Tupo katika boma au tuseme nyumba ya mzee fulani anaitwa Luka. Luka ni mzee pale kijijini, ni rafiki yake Yona. Kwa hivyo kuna wazee watatu pale tunakutana nao. Tunakutana na Beni, Yona tulimkuta pale mwanzoni, na kisha kunaye huyu Luka ambaye yuko pale kijijini. Ni nje ya nyumba ya Luka, ni nyumba fulani hivi ya udongo, na pale nje wamemaliza kula hawa wazee watatu. Yona pamoja na Beni pamoja na Luka wamepata chakula cha mchana na wamemaliza. Kwa hivyo tunaanza onyesho tukiwa tumepewa mtazamo wa pale au muonekano wa pale kijijini, haswa hapo kwa Luka. Lakini maongezi ya kwanza ni Luka. Unajua ukiwa umeenda kwa mtu, mtu anakukaribisha. Kwa hivyo Luka alikuwa anakaribisha wazee wenzake, anasema kwamba basi karibuni wazee wenzangu, na wazee walifurahia kufika pale. Kwa hivyo wanasema tunafurahia makaribisho yenu. Lakini haswa ni nini kilifanya wakakongamana pale? Hawa wazee watatu wamekongamana pale kwa sababu ya kusherehekea. Wanasherehekea nini? Wanasherehekea kupata mavuno, kwa sababu kulikuwa na msimu wa upanzi, kama tulivyosema hapo awali kwamba sisi walimu tulipanda na wanafunzi hawa pia walikuwa wanasherehekea kwa sababu walikuwa wamepanda na kuna mavuno, na ni kawaida au desturi ya pale kijijini kwamba mavuno ya kwanza husherekewa na wazee, na kisha wazee hao wanaibariki hayo mavuno kabla hajaanza kutumika. Kwa hivyo walikuwa wanasherekea mavuno mazuri baada ya upanzi, na msimu wa upanzi ulipopita wakawa wamepata mavuno mazuri. Kwa hivyo kuna sherehe pale wanafanya, na katika sherehe hii kuna vileo pia pale wameleta. Kwa hivyo baada ya kula wakawa wamechukua vinywaji pale, wanalewa kidogo. Naam.
Kwa hivyo yanayojiri baadaye.
Baada ya kukaribishwa wale wazee wakawa wameanza kuzungumza. Mazungumzo yanachukua mwelekeo tofauti. Tunapata kwamba Yona na Beni wanahisi kana kwamba siku hizi watu hawafuati mila na desturi. Wanasema kwamba ni mambo mazuri yale kusherekea, kufuatilia mila na desturi, lakini kwa sasa watu wengi hawafuatilii.
Lakini Yona anachukua mtazamo tofauti kabisa, analaumu dini. Anasema pamoja na dini hizi zilizokuja na kukengeusha jamii, wanaziona mila kama chafu kwa sababu ya mila na desturi. Kumbuka mtazamaji kwamba ukengeushi ni hali ya kubadilika. Haswa tunasema kwamba unabadilisha kitu au mtu anabadilika au nyakati inabadilika kutoka wakati kwa mfano uliopita, na tunaangalia usasa kwa sana. Kwa hivyo kuna sehemu fulani ambapo tunaona kwamba dini ambayo imekuja, kumbuka kwamba dini si asilia katika nchi za Kiafrika. Dini ilikuja na wazungu kwa sababu Waafrika walikuwa wanaangalia sana sana mila, desturi na tamaduni. Kwa hivyo tunaona kwamba mila ambazo zimeachwa nyuma ni kwa sababu ya usasa ambao umeingia katika jamii. Na usasa huu haswa kulingana na Yona ni kwamba imeletwa haswa na ile swala la dini na ukengeushi, kwamba watu wanaona kama mila ni chafu na hizo desturi zimepitwa na wakati. Lakini hawa wazee kwa kauli moja wanakubaliana kwamba tunafaa kuwa tunafuatilia mila zetu sana na desturi zetu. Mazungumzo ya mila na desturi yanaendelea, na Beni anasema kwamba maarifa huchotwa katika vikao kama hivi. Kwa hivyo anazungumzia vikao vipi? Vikao kama hivi ambavyo vina wazee. Yona ana hatihati kidogo. Kumbuka Yona ni mtu ambaye amesoma, tumesema alikuwa mwalimu japo hakustaafu, alipoteza kazi. Kisa na maana ya kupoteza kazi tulisema ni kwamba alikuwa ameingilia ulevi. Na hapa katika kijiji hiki bado wameketi pale wakisherekea, wana vileo pale wanakunywa. Kwa hivyo Yona anaanza kuzungumzia kwa nini anasema kwamba kuna ukengeushi katika mila na desturi. Na anapozungumzia hili swala, anazungumzia swala hili kwa kurejelea familia yake mwenyewe. Familia yake haswa ni akina nani? Kuna Neema ambaye ana watoto. Ana watoto wangapi? Wawili. Kwa hivyo huyu Yona ni sawa kusema kwamba ana wajukuu. Kwa hivyo Yona alikuwa anazungumzia wajukuu wake. Akasema kwamba hivi majuzi wajukuu wangu wamekuja kunitembelea. Ajabu ni kwamba hawajui neno lolote katika lugha yetu. Tuliishia kuzungumza Kiingereza na Kiswahili katika ardhi ya babu zetu. Kwa hivyo swala ambalo linajitokeza hapa ni kwamba watoto wa siku hizi hawajui mila na desturi na wamekumbatia sana usasa. Pengine tunasema kwamba maisha yao yamesheheni kuishi na usasa kwa sababu ya kukaa pale mjini. Wengi hawako kijijini. Ndio maana anasema kwamba walipokuja hapo kijijini waliishia kuzungumza Kiswahili, Kiingereza na hawaelewi neno lolote katika lugha yao ya pale nyumbani. Mzee yule ambaye ni Beni anasema ni kweli kabisa. Anasema heri wako walizungumzia swala la kutojua Kiswahili, kutojua lugha ya nyumbani peke yake. Yule wa Beni anasema kwamba hao watoto wake, hao wajukuu wake kunradhi, walipokuja pale nyumbani hawajui tofauti kati ya mbwa na mbuzi, wote kwao ni mamoja. Kwamba mtoto wa sasa hivi hajui tofauti kati ya mbwa, mbuzi na kondoo.
Naam.
Naam, kwao wote ni mamoja. Na Bili, utakubaliana nami kwamba haya masuala tunayaona sana wakati kwa mfano nyumbani, tuseme kama kwa mfano watu wametoka pale kijijini, mjini kunradhi, wamekuja nyumbani pale, haswa wakati wa likizo hizi, utaona kwamba watoto wengi hawaelewi chochote pale nyumbani. Wakiletewa vyakula vya kienyeji wanashangaa, hivi ni vitu gani wana
Wanashangaa. Nakumbuka wakati fulani hapo vyakula vinaletwa na alafu kwa sababu wale watoto wamefahamu kwamba vitu vinavyojiri pale ni wanasema vyakula hivi ni vya waganga ama vipi?
Sasa usasa upo na usasa huu una hatihati kidogo. Swala jingine ambayo hawa wazee walizungumzia ni malezi ya kisasa. Alisema kwamba Yona kwamba shida ambayo ipo ni kwamba jamii ya sasa haina mila na desturi. Lakini wakaelewana kwa kauli moja kwamba hata jamii ambayo ipo ama vizazi ambavyo vinakuja vile vile havina mila hiyo au desturi. Kwa sababu gani? Anazungumzia kwa mfano swala la malezi. Malezi yameachiwa yaya, majukumu ya kulea yameachiwa nani? Yaya au kijakazi wa pale nyumbani. Mara nyingi mjini watu wengi wanafanya kazi tu na hawashughuliki sana na maisha ya watoto wao. Kwa hivyo wanasema kwamba yaya akitaka kumfunza mtoto lugha yote ile ataifanya tu, na vile vile yaya akitaka kumfunza tabia ama hulka ambazo ni mbaya vile vile ataifanya tu kwa ridhaa yake. Kwa sababu gani? Malezi yameachiwa yaya pale mjini. Kwa hivyo anasema kwamba watu wengi wanashughulikia vipato vyao pengine na kuangalia namna ya kupata riziki pale mjini na kusahau majukumu mengine.
Na kwa sababu hii ni kwa sababu ya bembea yao kuwa pale mjini, kwamba watu wengi wakienda mjini, kitu ambacho kinawapeleka pale mara nyingi huwa ni kutafuta namna ya kupata riziki. Kwa hivyo na wajua kwamba tunasema kwamba ni 24 hour economy kwa lugha ya Kiingereza. Kwa sababu gani? Uzalishaji na uchumi au miundo ya kuzalisha pale mjini ni tofauti sana na hapa kijijini. Kwa sababu kijijini ni masuala ya kawaida tu, ukulima kwa sana, biashara ndogo ndogo na kadhalika. Lakini pale mjini kampuni nyingi zinafanya kazi kufikia jioni, au wengine wanaenda mpaka saa 1, saa 2 usiku. Na wanapofika saa 1, saa 2 usiku pia kuna matatizo ya kurudi nyumbani kwa sababu ya msongamano wa magari pale mjini na kadhalika. Kwa hivyo hata mtu akitoka mapema kazini, kwa sababu kule nyuma tuliona kuna sehemu ambapo Neema alikuwa analalamika kwamba alifika nyumbani mapema lakini akapata mwanawe alikuwa tayari kashalala. Akawa anasema kwamba kama si msongamano wa magari angemwahi kabla hajalala. Kwa sababu gani? Shida ni kwamba kazi wanafanya, unaweza toka afisini mapema, lakini kuna matatizo kama vile msongamano wa magari na kadhalika. Kwa hivyo kuna hatihati katika malezi ya sasa. Malezi haya yana hatihati kwa sababu gani? Kwa sababu ya riziki ambayo watu wanatafuta pale mjini, kwamba watu wengi wanashughulika na kutafuta pato, kufanya kazi na wanasahau majukumu ya malezi pale. Vile vile kitu kingine ambacho kinajitokeza ni swala la elimu ya mtoto wa kike. Kwamba kumbuka, Yona alizaa watoto wa kike peke yake. Ana watoto watatu, japo wote watatu wamesoma. Kuna Neema yule wa kwanza, kuna Salome na vile vile kuna Asna ambaye amemaliza kisomo chake vile vile na hajapata kazi. Kwa hivyo pale nyuma alipokuwa amewapata hawa watoto ama amewakopoa hawa watoto, kulikuwa na matatizo kwa sababu ya mrithi. Tumesema kwamba jamii ilikuwa inatarajia kwamba angalau kuwe na mtoto wa kiume pale kumsaidia, au kuwe na mtoto wa kiume kwa maana ya kwamba hawa watoto wa kike watatoka siku moja wakapata makwao, huyu mzee na Sara wakawa watabaki peke yao. Kwa hivyo wazee wa kijiji walikuwa wanamshurutisha ama kumlazimisha huyu Yona kupata mke mwingine, au angalau kama hawezi atafute mtoto nje. Kwa hivyo hawa wazee wanaanza kuzungumzia ili swala la Yona kutokuwa na mtoto wa kiume. Na wanakubaliana kwa kauli moja kwamba Yona alifanya vizuri tu kutotafuta mtoto wa kiume. Kwa sababu gani? Hao wana watoto wa kiume. Lakini anasema kwamba watoto hao wa kiume hao hawawezi linganishwa na watoto wa nani? Wa Yona.
Unaiona.
Japo kwamba wa Yona ni wa kike. Kwa sababu gani? Luka na Beni wanasema kwamba jamii ya kitambo ile haikuwa inamkubalisha mtoto wa kike kwenda shule na kurithishwa mali kwa njia yote ile. Lakini siku hizi wote ni sawa, mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Anasema kwamba angalia kwa mfano, mtoto wa Yona ambaye ni Neema amesoma, lakini japo ni mtoto wa kike hauwezi mlinganisha na wetu wa hapa kijijini. Kwa sababu gani? Ni wa kiume ndio, lakini viwango ambavyo wamefaulu katika maisha hayawezi linganishwa na yale ambayo hawa wasichana wamewafikia. Lakini kitu kingine ambacho kinajitokeza ni kwamba kuna usasa ndio, lakini kuna wazee wengine ambao hawakusoma sana na vitu vingi hawajui. Kwa mfano, Beni anasema kwamba yeye mtoto wake pia vile vile amesoma. Si mtoto wa Yona peke yake amesoma. Anaulizwa, mtoto wako amesoma, kwa nini unasema mtoto wako amesoma? Akasema mtoto wake ni engineer. Lakini hawa wakamcheka. Kwa sababu gani? Inapelekea kwamba Beni hajui tofauti kati ya engineer na fundi wa mtambo.
Naam.
Kwa sababu gani? Mtoto wake Beni anafanya kazi katika kampuni ya kuku kama fundi wa mtambo, lakini yeye anaona kwamba mtu ambaye anafanya kazi kama fundi wa mtambo bado ni engineer. Kwa hivyo unaona kwamba usasa ambao upo na ufahamu pengine wa Yona ni hali ya juu sana kuliko Beni na Luka. Kwa sababu gani? Yona ni mwalimu, na si mwalimu tu, ni mwalimu ambaye alihitimu na shahada. Japo kwamba hana kazi, lakini kiwango chake cha kuelewa vitu ipo juu kidogo kuliko hawa wengine. Kitu kingine ambacho kinajitokeza ni kwamba japo Yona alipoteza kazi, alisaidiwa pakubwa na mkewe katika kuhakikisha kwamba amelea wale watoto. Alisaidiwa vipi? Anasema kwamba wakati alipoteza kazi, alianza kujihusisha na masuala ya ukulima. Akawa analima na vile vile anawafuga pale mifugo kama ng'ombe na kunakuwa na maziwa. Kwa hivyo mkewe akawa kazi yake ni kumsaidia kutunza, na wakawa anapopata maziwa yeye anakimbia kuyauza yale maziwa, wakipata pesa wanasomesha watoto. Kwa hivyo anakiri kwamba ni ukweli kwamba Sara ambaye ni mkewe alimsaidia pakubwa katika kutunza wale watoto. Kwa sababu gani anamtetea Sara? Kwa sababu hawa wazee wanasema kwamba katika umri wa Yona Hafai kuwa pale kijijini akiwa anakunywa uji tu na mkewe yupo pale mjini amewekwa na watoto. Wao wanaona kwamba mkewe alipoenda pale mjini amenyakuliwa na watoto wake na huyu mzee akawachwa hapa kijijini. Na ili swala linajitokeza sana, ndugu Bili, kwa sababu hata katika jamii ya sasa utaona mara nyingi wakiwa watoto wameenda pale mjini kuishi pale na mtu wazazi pengine sana sana mzee amebaki hapa, mara nyingi ni mama huwa anakimbia, akiitwa anakimbia anaenda pale mjini kuwaona.
Mjini kuona, naam.
Kwa hivyo na mzee anabaki pale. Kwa hivyo inaonekana kwamba watoto wanamchukua mama, wanamwacha nani? Wanamwacha mzee pale. Kwa hivyo hawa wazee wakawa wanalalamika sana kwamba katika umri huu wa Yona hafai kuwa anajipikia, hana mbele wala nyuma, masuala yote ya nyumbani na kinyumba anajishughulikia. Lakini Luka akawa anaambia Beni, hapana, si vizuri unavyosema. Kwa sababu gani? Katika haya masuala mawili, mtu kupikiwa na mtu kushughulikiwa ugonjwa, gani ya kimsingi na gani muhimu? Wakaelewana kwa kauli moja kwamba ni kweli kwamba mtu akiwa na afya mbaya anafaa aangaliwe, na ndio maana Sara alienda pale mjini kuangaliwa. Kwa hivyo hamna cha kuleta wasiwasi pale. Kitu cha kimsingi ni kwamba mama ni mgonjwa, ameenda kushughulikiwa, na akiwa amepata nafuu atarudi pale kijijini. Naam.
Kwa hivyo ni maswala mengi tu ambayo mtazamaji yanajiri pale. Dakika na katika 30 baada ya saa 5 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Najua kwa faida ya mwanafunzi Bembea Maisha, kuna wengi ambao bado wanauliza mwalimu kwa vitafika lini vitabu hivi, kwa sababu kwenye shule nyingi bado havijafika.
Naam.
Pengine wakati ambapo kabla tujaangazia ama kabla tujaendelea zaidi, uweze kumfahamu mwanafunzi anayeuliza swali hilo.
Vitabu nadhani vitafika tu hivi karibuni, kwa sababu vile vingine vya mapambazuko ya machweo vimefika. Bembea vilikuwa vijafika, lakini nina matumaini kwamba tunapofungua shule wiki za kwanza mbili havitapita kama vitabu havijafika pale shuleni. Wakati ambapo nilikuwa nafuatilia ile swala la vitabu mbona vimechelewa, niliambiwa kwamba kuna stika maalum fulani ilikuwa inangojewa pale ya kutoka sijui ni mjini, ni nchini South Africa nikidhani, Afrika Kusini. Na ilikuwa haijafika, lakini vitabu vipo, ni kufika tu, kuna vitu fulani vichache vilikuwa vimesalia, kisha vitabu visambazwe shuleni. Kwa hivyo wawe tu na subra, vitabu vitafika, na nina uhakika kwamba vikifika wanafunzi wa kidato cha kwanza wataanza moja kwa moja na hivyo vitabu. Kwa hivyo vitabu vipo, vitafika tu, wasiwe na wasiwasi, waipatie muda kidogo. Naam.
Waipe muda. Pengine mwalimu tuendelee zaidi.
Naam, tukimalizia sehemu hii, kunradhi, onyesho hili la kwanza katika sehemu ya 4 ni kwamba hawa wazee walipokuwa wanazungumza wakarudi kwa ile suala la usasa, kwamba wote tunaona kwamba kuna kubadilika, wanakumbatia usasa, wanasema kwamba mila nyingine na desturi zingine zimepitwa na wakati, kwamba siku hizi watoto ni watoto. Ukipata mtoto aidha awe wa kike au awe wa kiume, watoto wote ni sawa. Kwa hivyo wanakubaliana kwa kauli moja kwamba watoto wote wana nafasi sawa, wapewe nafasi sawa ya masomo na baadaye watafaa jamii kwa ujumla. Kwa sababu gani? Wajua Neema aliporudi pale kijijini kuchukua mamake alikuja na gari. Na gari si gari la kuomba, alikuwa gari lake na alikuwa analiendesha mwenyewe. Kwa hivyo wanakijiji wengi sana walishtushwa na hili swala kwamba mtoto wa kike pia anakuja sisi kwa kina sisi kama Yahe hawa, anafika hapa na gari safi analiendesha mwenyewe. Kwa hivyo ni jambo la fahari kwamba mtoto anapofanikiwa katika maisha, jamii nzima huwa ina furaha. Wanamalizia pale ambapo wanasema kwamba yametosha, leo hii tulikuja hapa kwa sababu ya sherehe, hatukuja hapa kwa sababu ya kusuta watu wengine na kuzungumzia nani amefaulu katika maisha na hajafaulu katika maisha. Kwa hivyo wanamaliza wakisema kwamba ardhi yao ibarikiwe, vizazi vyao vibarikiwe, na vile vile wapate mavuno mema kila wakati. Kwa hivyo sherehe ile ikaisha pale. Kitu cha kimsingi watu wasisahau kwamba katika sherehe hii wazee wote watatu walikuwa wanakunywa pombe. Kwa hivyo kulikuwa na vileo pale, kwa hivyo wanalewa wote. Kwa hivyo maudhui ambayo yanajitokeza pale, kuna ulevi, kuna usasa, na vile vile kuna elimu, na vile vile kuna mabadiliko ama ukengeushi. Kwa hivyo hiyo onyesho hilo la kwanza nadhani litakomea pale.
Onyesho la kwanza litakomea pale dakika zetu 33.
Naam.
Kwa hivyo ni mengi zaidi ambayo umeweza kuyasimulia yanayojitokeza pale kwenye onesho la kwanza na pengine maswali ambayo mwanafunzi atatarajia ikiwa kutakuwepo na maswali, ni maswali yepi haswa?
Jambo la kwanza, wanafunzi watapokuwa wanasoma hiyo sehemu au onyesho hilo ambalo tumeangazia, wawe makini sana. Wajua kuna maswali ya dondoo, na dondoo katika tamthilia yoyote ile lazima uelewe wahusika ambao wanazungumza. Na ukiangalia kitabu kizima huko nyuma si ngumu sana kutambua. Kwa sababu kwa mfano, iwapo Yona anazungumza na Sara, ni rahisi sana kujua kauli ya Sara na kauli ya Yona, kwa sababu kwanza ni wawili na mmoja ni mume, mwingine ni mke. Kuna mmoja ni mkali kwa mfano, ni mtu ambaye ana vurugu na kadhalika na tofauti. Lakini wale wazee watatu wanapozungumza pale, ni vigumu sana kujua kauli ya Beni, kauli ya Yona na vile vile kauli ya Luka. Kwa hivyo jambo la kwanza kwa mwanafunzi ni kwamba wakati unasoma mazungumzo ya wale wazee, hakikisha kwamba unaelewa maneno ambayo wazee wanazungumza moja kwa moja, kwamba ujue kauli hii ni ya Yona, kauli hii ni ya Beni, kauli hii ni ya Luka. Luka anajibu Beni, Yona anazungumzia wote wawili kwa mfano, au anazungumzia mtu mmoja. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni mandhari. Mandhari ni pale kijijini. Angalia wahusika wote wale, sifa zao, hao wahusika ni wahusika aina gani, sifa zao ni sifa gani, na kwa nini unawapatia sifa ambazo unawapatia. Jambo jingine ni anaposoma asome kwa undani, angalia zile tamathali za usemi au vipengele vya kimtindo au mbinu za lugha zinazotumika pale na hawa wazee wanapozungumza. Nadhani hilo ndio la kimsingi.
Hilo ndio la kimsingi. Pengine la kuongezea mwalimu?
Naam. Tuende katika onyesho la pili, sehemu hii bado ya nne.
Naam.
Onyesho hili linatokea wapi? Ni nyumbani kwa kina Neema kijijini. Kwa kina Neema namaanisha ni nyumbani kwa Sara na Yona. Wajua Neema ana kwake na ni huko mjini kwa sababu ameolewa, lakini alikuwa anarudisha mamake nyumbani. Kwa hivyo onyesho hili linatokea kijijini kwa kina Neema, kwa maana kwamba ni kwa Yona na kwa Sara. Wamefika nyumbani kutoka mjini, wapo wawili pale, wamemkuta Yona hayupo nyumbani. Kwa hivyo Sara anaanza kwa kusema kwamba safari hizi za mjini za chosha sana, na Neema anamwambia kweli ya chosha, lakini siku hizi kuna afueni kidogo. Kwa sababu gani? Barabara zimesakafiwa na barabara ni nzuri, kwa hivyo mtu hachukui muda mrefu sana kama ilivyokuwa hapo awali ambapo barabara hizi zilikuwa zipitiki. Lakini Sara anasema kwamba kando na barabara na kusakafiwa na miundo msingi kuwepo, kuna kitu kingine kwamba magari ambayo yanatumiwa sasa hivi ni magari ya kisasa, kwa hivyo yanaenda kwa mwendo wa kasi na vile vile unapozitumia kuna uhakika kwa sababu ya usawa ama usasa ambao upo pale katika haya magari. Kisha kitu kingine ambacho kinajitokeza ni kwamba Neema hajaridhishwa na maendeleo ambayo yapo pale. Kwa nini hajaridhishwa? Anasema kwamba japo kuna usasa kidogo na kuna teknolojia ambayo imekuja, lakini kuna mataifa mengi ambayo yameendelea kuliko taifa hili lao. Kwa sababu gani? Anasema kwamba taifa linategemea miundo misingi, na kuna mataifa ambayo barabara zilisakafiwa kitambo na vile vile miundo misingi imeimarishwa. Kumbuka hawa watu walienda mjini kutafuta matibabu kwa sababu pale kijijini hakukuwa na nini, hospitali ambayo ingewafaa. Kwa sababu gani walienda kule mjini? Ni kwa sababu wangepata huduma bora za hospitali na vile vile wana uhakika kwamba shida yao au matatizo lao litasuluhishwa na wale madaktari. Kwa sababu hiyo Neema nadhani kwamba japo wameendelea kidogo, lakini kuna mambo mengi ambayo uongozi haujashughulikia. Kwa sababu hiyo tunapata kwamba kuna dhana ya uongozi wa kisasa katika kuhakikisha kwamba kuna maendeleo na nafasi ya waliochaguliwa na serikali katika kuendeleza miundo misingi katika nchi fulani au nchi yote ile. Naam. Vile vile Neema walipokuwa wanazungumza akashangaa. Wamefika pale, kumbuka ni jioni, wamezungumza kwa muda fulani, hamuoni babake. Kwa hivyo anashangaa, tumefika tangu tufike, mbona simuoni baba? Lakini mamake anamwambia kwamba mimi nilipofika nikaona kuku pamoja na ng'ombe wapo zizini wamefungiwa, nilijua tu kwamba hayupo. Na najua mahali yupo, yupo pale kijijini na wazee tu wameenda kupiga gongo. Kumbuka gongo ni pombe fulani ya kienyeji ile ya nyumbani tu. Kwa hivyo Sara anasemekana kwamba Sara kunradhi, anaonekana kama mtu ambaye anamuelewa mmewe ambaye ni Yona. Kwa sababu gani? Alikuwa na uhakika kwamba Yona hayupo. Alifika nyumbani akapata ng'ombe wapo zizini, kuku wamefungiwa na hamna mtu.
Yeye akajua mara moja huyu mzee ametoka, ameenda kuwaona wazee wenzake pale kijijini. Kumbuka tukitoka sehemu ya nne hii, onyesho la kwanza, Yona yupo na wale wazee pale wanasherekea na vile vile wanakunywa pombe au mvinyo, na hawa walipofika kutoka mjini wamepata hayupo.
Naam.
Sasa wakawa wanazungumza. Neema akawa anasema lakini hii ni mbaya kwa sababu itakuwaje mtu anatelekeza nyumba boma, ametoka anajua wewe haupo, ameenda kule kwa wazee. Lakini Neema anasisitizwa na mamake, anamwambia kwamba usimseme sana babako vibaya. Na ndio maana nilikuwa nasema kwamba wanawake hawa wa kitambo wanaonekana kama watu ambao wana tuseme ile hekima na maarifa. Wajua siku hizi Bili, ukiwa unazungumza na mtu tu wa kawaida, hata kama tuseme kama mtu ana makosa na unazungumza na ni mtu ambaye amekuzidi umri, wajua watu hawana heshima kabisa. Iwapo ni mtoto kwa mfano, ama hata mama wa siku hizi akiwa mtoto anazungumzia babake kwa mfano, au hata iwe vinginevyo kwamba ni mtoto anazungumzia mamake pengine kwa njia mbaya. Wajua wazazi wa siku hizi pengine wengi tu watakuwa wanazungumza nao tu pamoja, wanasema tu ni ukweli babako hata anasumbua, juzi hata amerudi hapa usiku, wajua. Lakini huyu Sara aliona kwamba kuna vitu vingine hafai kuwa anazungumza na, japo ni ukweli, lakini hafai kuwa anazungumza na mtoto wake. Kwa hivyo anaona kwamba mtoto wake anaenda sana. Kwa hivyo anamwambia usimuingilie sana babako, wewe humjui sana babako. Anamwambia kwamba babako ni mtu ambaye anajua vitu vingi sana. Jambo la kwanza, amekuwa akinisaidia katika hali ya upishi. Nakumbuka kwamba tukiwa tunaanza onyesho pale mwanzo, Yona alipoingia alikuwa anataka chakula, akawa amempata kama Sara amelala pale kitini au kwenye kochi, hawezi kupika, lakini akawa anataka chakula, na ndio ilituma au ilipelekea Sara kumuita rafiki yake ambaye ni Dina amsaidie kupika. Kwa hivyo unajua kuna kinaya pale ama kuna vitu ambavyo haviendi sawa, kwa sababu sasa hivi Sara anamwambia Neema kwamba wewe humjui babako, babako anafanya vitu vingi sana, amekuwa akisaidia katika shughuli hapa nyumbani, amekuwa akipika mara nyingi. Hiyo kauli ya kwamba Yona amekuwa akipika inamshtua Neema, kwa sababu Neema anamjua babake kama mtu ambaye ana ubabe dume sana, ni mtu ambaye anajipiga kifua na anajua nafasi yake kama mwanamume na anakandamiza wanawake. Lakini anamwambia kwamba tatizo ni moja, hata kama angekuwa anapika kwa mfano ama anasaidia shughuli za hapa nyumbani, hili swala haliwezi likatoka likafikia watu kule nje. Kwa hivyo tunapata kwamba watu hapa katika jamii ya Bembea wanaogopa jamii sana kuliko wanavyojishughulikia hawa wenyewe. Mbona wanaogopa jamii? Kwa sababu ya kwanza ni jamii inasema sana, itawasuta. Ilionekana kama Yona, na tuliona hata wale wazee kule nyuma wakiwa tayari wanamwambia kwamba inakuwaje wewe mkeo amekuacha akaenda mjini na wewe umebaki hapa. Hilo swala linamaanisha kwamba hawa watu wa kijiji hiki wana mila za kitambo zile na desturi wameshikilia sana, kwamba mtu kwa mfano kama mwanaume hafai kufanya kazi nyumbani pale, hawezi osha vyombo, hawezi pika, hawezi fanya shughuli za nyumba pale nyumbani. Na ndio maana Neema anaambiwa na Sara kwamba baba yako amekuwa akinisaidia, lakini siwezi sema kwa sababu jamii itatusuta, itaongea, itatusimanga na kadhalika. Kauli hii bado ni kama haikumuingia Neema kichwani sana. Neema akawa anauliza sasa, ili swala la kijiji hiki watu kupenda gongo, kwa sababu anasema kijiji hiki watu hawajafanya kazi, wanaume hawajiendelezi, kazi ni kupiga gongo tu na kwenda kushughulika na masuala ya ulevi. Na Neema akaambiwa na Sara, hivyo ndivyo walivyomfanya babako ambaye ni Yona, kwamba kumbuka Yona alipoteza kazi kwa sababu ya ulevi. Na mbona alikuwa mlevi? Na hata tumetoka onyesho la kwanza akiwa anafanya nini? Anakunywa pombe. Alianza ulevi kwa sababu ya wanakijiji kumsukuma kwamba atafute mwanamke mwingine au atafute mtoto wa kiume kule nje. Kwa hivyo akawa ameshikwa na msongo wa mawazo, akaamua kunywa pombe. Lakini pia inasemekana kwamba haikuwa mara ya kwanza kwa huyu Yona kunywa pombe. Alianza kunywa pombe akiwa huko shuleni. Akiwa katika chuo kikuu alianza kunywa pombe kwa sababu ya shinikizo la rika. Akaanza kunywa pombe, na wakati fulani pia tunaambiwa kwamba alikuwa ameokoka huyu Yona katika ujana wake akiwa shuleni. Alikuwa ameokoka, alikuwa anahubiri pale, alafu akarudi nyuma, akaondoka kidogo katika wokovu kwa sababu ya pombe. Na haikuanza moja kwa moja, alianza kushawishiwa kidogo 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 kidogo, na hatimaye sasa akawa na kunywa pombe na anashabikia sana Ulevi. Na hili swala ndo lilitokea yeye kupoteza kazi. Kwa hivyo baada ya kupoteza kazi, na wakati huo alikuwa anahitaji kazi sana, kwa sababu alikuwa na watoto wa kusomesha. Kwa hivyo akawa anapitia matatizo. Neema anasema kwamba swala hili lafaa libadilishwe. Lakini mamake anamtia moyo, anamwambia inaweza badilika. Wewe kama unaona umesoma na unaona kwamba jamii inapotokwa, una jukumu la kugeuza masuala fulani katika jamii. Na sasa Neema akamuuliza mamake, nitaanzaje? Akamwambia ni rahisi sana. Jambo la kwanza umesoma, kwa hivyo una usasa. Na jambo la pili unahitaji hekima na maarifa, kwa sababu kusoma peke yake bila hekima na maarifa haitakuwa rahisi. Akasema anza na babako mwenyewe, tafuta njia ya kuzungumza naye na kumbadilisha. Ukimbadilisha kwanza, ukibadilisha babako wa kwanza, babako naye ataanza kubadilisha watu ambao wako karibu naye. Kwa hivyo itakuwa ni kitu ambacho kinaendelea hatua moja baada ya hatua nyingine. Kwa hivyo Neema alikuwa anaridhia kwamba amsaidie angalau babake abadilike na kijiji chake kile kibadilike. Kumbuka ni mtu ambaye amesoma, anaona vitu vingine vimepitwa na wakati. Kwa mfano hili swala la ushirikiano katika ndoa, mamake alimwambia kwamba ndoa za siku hizi hazina ushirikiano. Ndoa siku hizi ni kwamba mwanamke afanye jukumu lake na hauwezi hata siku moja kupishana au kulinganisha uwezo wako na mwanamume, kwamba siku zote mwanamke hajilinganishi na mwanamume. Naam.
Ndio basi maswala hayo mtazamaji. Ikiwa basi utakuwa na swali lolote la kuuliza, unaweza kuliuliza kwa kutumia nambari zetu za ujumbe mfupi 0705780844. Basi itakuwa sawa kabisa. Mwalimu Odero akiendelea kuangazia Bembea ya Maisha. Na pengine mwalimu, tukimalizia malizia, maanake naona muda wetu unatupa kisogo hapa.
Naam, labda kukimalizia onyesho hili la pili kisha tuende kwa onyesho la tatu. Ni kwamba kitu ambacho kinajitokeza ni kwamba Sara alivumilia ndoa na matatizo katika ndoa ndiposa awapatie watoto wake ambao ni wale wasichana wale mabinti maisha mazuri ya pale mbeleni. Alivumilia masimango, akavumilia vurugu katika ndoa. Kisa na maana alitaka Neema, Asna pamoja na Salome wapate maisha mazuri. Kwamba iwapo hangefanya hivyo, pengine Neema angekuwa pia vile vile ameolewa akiwa katika umri mdogo, angeozwa tu kama wale wanawake wengine pale kijijini. Kwa hivyo tunapata kwamba Sara ni mtu mwenye bidii, mtu ambaye ana hekima na vile vile ni mtu ambaye anajua nafasi ya malezi katika jamii, kwamba iwapo wewe ni mzazi na una watoto, jukumu lako kuu ni kuwalea wale watoto na kuhakikisha kwamba maisha yao ya pale mbeleni ni maisha mazuri. Kwa hivyo onyesho likiisha ni kwamba jioni imefika, tayari tumechelewa na tumefika kutoka mjini. Sara ametoka matibabu, amechoka, anafaa kupumzika. Kwa hivyo Neema anamkumbusha kwamba unafaa kupumzika kwa sababu muda umeenda na vile vile umechoka. Lakini kabla hajapumzika anamkumbusha kwamba kesho itanibidi nizungumze na yule mtu ambaye alikuja hapa ambaye anafaa kufanya kazi. Kumbuka wale wafanyikazi wa Yona na Neema, na Sara wa kwanza walikuwa wametoka. Kwa hivyo hana mfanyikazi pale nyumbani. Kwa hivyo Neema akawa amechukua jukumu la kuzungumza na yule mfanyikazi ambaye amekuja, alifaa aanze kufanya kazi pale nyumbani. Sara akamalizia kusema kwamba itakuwa vizuri sana, atatusaidia sana katika hali hii yangu. Kwa hivyo onyesho likaishia pale. Kwa hivyo onyesho ambalo limebaki ni onyesho la tatu ambayo tunataka tuanze.
Naam.
Na onyesho hili bado ni pale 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 kijijini, bado nyumba ni ile ile ya Neema na Yona. Ni asubuhi. Na tukianza onyesho hili asubuhi hiyo tunampata Yona. Yona ambaye amesongwa na mawazo na huzuni. Kwa hivyo tunapata karibu ukurasa mzima Yona akiwa anajizungumzia yeye mwenyewe. Pengine pia nimwambie mtazamaji kwamba wakati unasoma hiyo sehemu ujue kwamba hayo mazungumzo ni mawazo ya Yona. Yona anajizungumzia au ni uzungumzi nafsi wa Yona. Kwa nini nasema hivi ndugu Bili? Kwa sababu wakati mwingi wanafunzi wengi huwa hawajui kupeana muktadha wa dondoo. Ukichukua sehemu ambapo mtu anajizungumzia au uzungumzi nafsi, alafu muulize mwanafunzi umechukua ile dondoo pale, atakwambia haya ni maneno ya mtu fulani. Anaambia nani? Kwa sababu unajua ikiwa unafikiria kitu au unajizungumzia wewe mwenyewe, tunajiita kwamba anajizungumzia au ni uzungumzi nafsi. Kwa hivyo mara nyingi katika dondoo huwa tunasema kwamba huu ni uzungumzi nafsi wa mtu fulani akirejelea kitu fulani. Kitu kingine cha pili ni kwamba uzungumzi nafsi ya hii ya Yona inasheheni mabadiliko na vile vile maudhui ya Nafasi ya Yona katika ndoa yao na Sara. Kwa sababu gani? Kwanza tumesema kwamba ni asubuhi, ni sebuleni, Yona yupo pale anajizungumzia akiwa peke yake na anaonekana kama mtu ambaye ana huzuni. Anazungumzia nini? Anaanza kuzungumzia swala la ugonjwa wa Sara ambaye ni mkewe. Amegundua kwamba, wajua, na sijui mbona huyu mtu alikuwa mtu wa ajabu sana. Wakati huu wote kunradhi, Yona akiwa Sara akiwa mgonjwa, yeye alikuwa anaona kama Sara ni kama anatania, ana mchezo fulani, na ndio maana alikuwa anachukulia na maanani vitu ambavyo Sara alikuwa anasema. Kwa hivyo aliporudishwa pale nyumbani, kumbuka kwamba ugonjwa wa Sara ulikuwa ugonjwa au maradhi ya moyo, na haya maradhi hayajatibiwa. Kwa sababu gani? Atazidi kutumia dawa kuanzia sasa hadi hatima yake itapofika, kwamba maisha yake yote ataishi kutumia dawa. Kwa hivyo anaanza kusema kwamba maradhi haya, mbona nimekuwa na kandamiza mke wangu, mbona sijakuwa nikimfahamu mke wangu, mbona sijakuwa nikimsikiza mke wangu, na pombe nayo je, familia yangu yote sielewi siku hizi kwa sababu ya pombe. Nimejikita katika pombe ikafikia kiwango ambapo mimi mwenyewe ni mraibu wa pombe na ninakaa kama mtumwa wa pombe. Kwa hivyo anakiri kwamba ana makosa. Kwa sababu gani? Hajakuwa akitilia maanani familia yake, na vile vile pombe imemfanya akawa mraibu. Kwa sababu gani anakuwa mraibu wa pombe? Yeye siku zote akiamka asubuhi ni kwenda kijijini pale kupiga gongo. Kwa hivyo anaona kwamba amepoteza wakati mwingi sana. Anaamua kusema kwamba pombe ni kwaheri kwa sasa, kwamba mvinyo haupo tena. Kwa hivyo anapiga pombe teke, anaachana na masuala ya pombe, anakata kauli. Anasema kwamba nitatumia maisha yangu ambayo yamesalia kumtunza mke wangu pamoja na familia yangu, kwamba nitawajibikia familia yangu na mke wangu kuhakikisha kwamba maradhi haya yake ninamfaa kwa wakati huu. Wakati anajizungumzia, Neema akawa amefika, akamsalimu shikamoo. Alafu tunaona kama Yona anajaribu kuonyesha ile sura kana kwamba asionekane mtu ambaye ana huzuni. Kwa hivyo anabadilisha mkondo wa mazungumzo, anamwambia binti yake kwamba mbona nakuona kana kwamba haupo sawa, umepungua kidogo. Anamwambia kwamba nilipokuona mara ya mwisho uko hivi, umepungua, kuna kitu kinakusumbua. Neema anamwambia babake hapana, hamna. Akasema sema tu, pengine kuna jambo fulani. Akamwambia pengine tu ni huu ugonjwa wa mama. Akamwambia ni kweli, lazima ingekusumbua, ugonjwa huu umeutikisa mji wangu. Ili neno ama kauli hii kwamba ugonjwa wa Sara umetikisa mji wa Yona ilikuwa na maana kwamba alichukulia familia yake kiujumla kama mji, kwamba ikitikisa mji na maisha, kila mtu katika familia amehisi uzito wa maradhi hayo ya Sara, kuanzia kwa yeye Neema mwenyewe, Asna pamoja na Bunju ambaye ni mtoto ambaye mkaza mwana kunradhi, ambaye amemuoa nani? Amemuoa Neema. Kwa hivyo akawa anajulia hali Bunju, akasema Bunju hajambo. Akamwambia Bunju ako sawa. Kwa kauli moja anakubaliana na Neema, anamwambia kwamba huyo Bunju ni mtu ambaye ana bidii sana katika maisha, anafanya vitu vingi, amewajibika, amejukumika. Neema anamwambia kwamba ni ukweli, kazi yake siku zote yeye ni kujituma na kutia bidii katika vitu ambavyo anafanya. Wakawa wanazungumza tena kuhusu ugonjwa wa Sara. Akamwambia kwamba japo ugonjwa wa mama hauendi muda wote kuanzia sasa, ataishi kutumia dawa maisha yake yote. Na Yona anamwambia Neema kwamba ashaniambia ama ashanieleza Sara, kwa hivyo ninafahamu hilo. Akawa anasema kwamba wajua mimi wakati nafanya kazi nilikuwa mwalimu, nilikuwa natia bidii sana katika kazi zangu. Neema akawa anamwambia kwamba nasikia kwamba shule ambayo ulisoma, rekodi ambayo uliweka ile haijatolewa na mtu yote ile. Tunapata kwamba Yona ni mtu ambaye japo kwamba ni mwalimu, akiwa shule vile vile alikuwa shupavu sana katika masomo. Na anasema kwamba anaposoma alitia bidii sana, na hata shuleni kule rekodi aliyoiweka ya masomo haijavunjwa na mtu yeyote. Anasema kwamba mimi nina bidii kama Kalasinga. Sasa tunapata mhusika mwingine ambaye anaitwa Kalasinga. Kwa hivyo mwanafunzi anafaa jue Kalasinga ni nani. Kalasinga alikuwa baba yake Yona. Jina Kalasinga lilitoka wapi? Jina Kalasinga lilitokana na bidii ya babake, kwamba babake aliweka rekodi ya Mwafrika wa kwanza kufanya kazi na Muhindi, na ndio hapo akapata jina Kalasinga. Kwa hivyo Kalasinga Ni mhusika mwingine ambaye ametajwa tu, lakini Kalasinga ni nani? Ni baba yake Yona. Shida ya wanafunzi ni kwamba wahusika ambao wametajwa kama Kalasinga ama yule Salome ambao tulipata kule nyuma, wanafunzi wengi wao hawatilii maanani. Bado unaweza ulizwa sifa za Kalasinga na mwanafunzi akashangaa kwa sababu hajamuona kwa kitabu kwa mchezo moja kwa moja. Ajue tu kwamba Kalasinga sifa yake kuu ni mwenye bidii, kwa sababu tumeambiwa katika kutaja kwamba aliweka rekodi ya Mwafrika wa kwanza ambaye alifanya kazi na Muhindi, na si kufanya kazi na Muhindi tu, akawa anamuendeshea gari, akawa dereva wake wa kipekee wa huyo Muhindi.
Naam.
Kwa hivyo Kalasinga babake Yona ni mtu ambaye amewajibika na inajitokeza wazi, ana bidii vile vile kuwajibika kwa sababu alisomesha nani?
Mwingi.
Yona. Kumbuka Yona ana shahada na ni mzee. Pale kwa wazee wote wa kijiji Yona amesoma, au wazee wengine hawajasoma. Kwa hivyo babake alimsomesha. Wakiwa wanazungumza ya Kalasinga, Sara anatoka kule mahali alipokuwa akaingia pale sebuleni, akaingilia wakadakia yale mazungumzo, akawa anamwambia Neema kwamba babako akianza mjadala kama hii hautamweza, hatamaliza. Kwa hivyo ni vyema uende ukaandae chakula au kiamsha kinywa. Mazungumzo hunoga sana kukiwa na nini? Chakula. Yona akasema kitu ambacho kilishtua kila mtu pale kwa nyumba. Yona akasema, tayari nishaandaa kiamsha kinywa. Huyu Neema akashtuka. Kumbuka alikuwa anamshutumu babake kwamba ni mtu ambaye hawezi saidia chochote. Kwa hivyo tunapata Yona kusema kwamba tayari ashaandaa kiamsha kinywa. Tunapata nini? Tunapata kwamba Yona amebadilika. Kumbuka alikuwa na ile mtazamo, tukianza alikataa kupika, alikuwa anataka chakula. Lakini sasa hivi hajaambiwa na mtu yote, lakini tayari ashaandaa kiamsha kinywa. Sara akasema kwamba nilipoamka asubuhi na nikapata harufu ya mahamri imesheheni hapa kwa nyumba, nilijua tu kwamba tayari Yona kasha andaa kiamsha kinywa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba huyu Sara anamuelewa vile vile Yona. Na kuna vitu vingi anajua kuhusu Yona ambazo vitu vingi ambavyo hataki kuzungumzia waziwazi, kama huwa haambii watu waziwazi, kwa sababu ya mambo ya kimsingi tu kwamba ukiyazungumzia haya masuala watu au jamii itaanza kuwachukua kwa mtazamo tofauti. Lakini Yona anasema kwamba kitu ambacho kimemsaidia ama kimempatia afueni kufanya hii kazi kwa urahisi ni kwamba kuna jiko fulani ambalo lililetwa pale la gesi na Neema aliwaletea pale nyumbani. Kwa hivyo anasema kwamba jiko hili la gesi ambalo mlileta imerahisisha kazi hapa nyumbani. Kwa hivyo kuna kitu kwamba tunapata pale kwamba Neema alikuwa anawajali sana wazazi wake, na ndiposa akaamua kuwapelekea jiko fulani ambalo linatumia gesi, na hili jiko la kutumia gesi ndio limemrahisishia huyu Yona kazi, akaamua kuandaa kiamsha kinywa mapema. Baada ya hapo Neema, tunaelekea kumaliza onyesho. Neema anaamua kumwambia babake kwamba niwie radhi kwa sababu ya ile swala la kutengeneza au kuandaa kiamsha kinywa. Akaona kwamba yeye amekuwa akisukuma babake sana. Akasema kwamba samahani baba, nimekuwa nikikusukuma bure, sijakuwa nikikuelewa, naomba radhi kwa hayo. Lakini Yona anamwambia kwamba si makosa yako. Kitu cha kimsingi ni kwamba wewe ni familia yangu, wewe ni mtoto wangu, na itawasaidia ama itasadifu ikiwa wadogo wako vile vile wataelewa na wanielewe. Kitu cha maana kwamba ni kwamba sasa hivi ninavyozungumza nina majukumu ya kutekeleza. Ninahakikisha kwamba nitahakikisha kwamba shida za Sara ni shida zangu. Anapopitia matatizo fulani au matatizo yake atakuwa matatizo yangu. Kwa hivyo onyesho linaisha wakati ambapo Sara analia, na wakati analia wote wanakumbatiana kwa pamoja. Na wanapomaliza sehemu hii na onyesho hili, tunamaliza hadithi nzima na mtiririko mzima wa tamthilia Bembea ya Maisha. Naam.
Ndivyo hivyo mtazamaji, nikitumai wale ambao walikuwa wanazungumza kuhusu wahusika mbalimbali, maudhui na mambo mengi tu, mwalimu ashatamatisha basi mtiririko, na katika kipindi kijacho tutaanzia pale pengine kutamatisha.